Mbanya, frumbanya, pundanya kona mafrumbanya.
Welcome to my channel. Media ni ya Gen Z. So kuna phrase fulani yenye ina trend hapo hivi Kenya. Unaona? Niko sure kila mtu ameisikia jina mafrumbanya. So leo nataka niwaelezee in detail, niwaexplainie what is mafrumbanya. Kama ni tourist, Ukikuja Kenya, ukiland pale Nairobi, I want to explain to you what is mafrumbanya. Kama wewe ni zile generation za juu zinaitwaje? Unaona zile za wazee wenye saizi wako hapo 90s, 80, 70. Inaitwaga generation nimesahau. Alafu tena kuna hii ingine unashuka inaenda bloomers, kitu kama hiyo bloomers nini nini, alafu millennials, Gen Z mpaka Gen Alpha. So mafrumbanya kwanza ni sheng, unaona, na iko divided into two words, mafrumbanya, mafru alafu mbanya. So nataka tuzikate mdogo mdogo ndo tupate hii jina ni nini. Mafru, mafru ina mean denki, unaona, kidesign tu ni denki juu maf, unaona, juu denki inakuwaga mafi, so maf hiyo ina mean denki. Then mbanya ukireverse inakuwa nini? Anybody, anybody, anybody? Ukireverse inakuwa nyamba. Hiyo ni kushuta mtu yangu. So mafrumbanya, shonde plus kushuta, unaona. So hii jina yote mafrumbanya ikikombainiwa sasa ina mean body organ fulani. Which body organ is responsible for doing those things that I have said right now? Anybody? Yeah. So ukipata hiyo organ, hiyo organ ndio inaitwa mafrumbanya. Unaona? Saizi naona iko kila mahali, naona kila mahali tu mafru, mafru, paka kuna mafrumbanya loan app yenye Michelle Mjaka Mfine ameinvent. Sasa paka kuna app ya mafrumbanya mtu yangu. Unaona, but so kama wewe ni tourist ukikaa hivi Kenya then utake kuambia msee good morning, how have you slept? Unamwambia how is your mafrumbanya? How is your mafrumbanya inamaanisha how have you slept? Unaona? So hii jina mafrumbanya iko na visawe. So tunataka tuangalie visawe vya mafrumbanya. Kwa Mkenya sasa, hii si ya tourist. Kwa Mkenya sasa, visawe vya mafrumbanya. Visawe vya mafrumbanya number 1 ni haga. Unaona? Number 2 ni mawetete. Mawetete. Ni mawetete. Number 3 hiyo anatumia kule TZ, ngongingo wowowo. Unaona? Visawe vingine vya mafrumbanya ni nyani haoni. Sasa ukipata hiyo methali ya nyani haoni, hiyo ni mafrumbanya. Another thing ni nini? Naona tushamaliza kwa sababu mshajua what is mafrumbanya. So kama unataka jina ingine explained, andika hapo jina tu mmezoea zoea yoyote tu hapo hivyo. Nitakuja ni explainie what is that name. Unaona? So tutunge vitenzi kutumia jina mafrumbanya. Tunga sentensi ukitumia jina mafrumbanya. Acha nijaribu moja. Tunga sentensi ukitumia jina mafrumbanya. Haya, ndio hii. Watu wa forex wanapenda mafrumbanya iliyopakwa mafuta. Sentensi imekamilika hiyo, si ndio? Na ina make sense. Sentensi iko sawa. So wadau, usisahau kusubscribe na ku like for more Mafrumbanya type shit explained, mtu yangu. Yeah. Then bado ukiangalia tu hapo hivyo chini kuna mahali wamesema sticker sijui nini nini, thanks sticker. So ukiguza tu hapo hivyo tap, unaweza ona hapo hivyo amount. So kama unataka kusupport channel unaweza tap tu hapo hivyo kwa penye wameandika hapo thanks nini nini. Then una send kakiru, si pesa mingi tu, so tu hivi yenye tu wameandika hapo ni adios muchachos.